Ochocho bunye. Ochocho bunye. Ochocho bunye. Ochocho bunye. Ochocho bunye. Eleza shida yako.
Oh,
Kete ya moto.
oh,
Kete ya moto hiyo.
oh,
Kete ya moto.
Mimi babu, yani nina katatizo fulani hivi na mke wangu, yani mke wangu miaka kadhaa hivi tulikuwa tunaishi vizuri, sasa hivi naona kama amebadilika, yani usiku anachati sana, alafu nikimuomba kunipa inakuwa kwa shida sana, yani napata na tabu, nahisi kama kuna mtu ananisaliti. Sasa kama kuna mtu ananisaliti, nikopo naomba dawa ambayo naweza nikaitumia, yeye akinisaliti tu waweze kugandiana, niweze kushuhudia kwa macho yangu.
Yaani wewe mtoto wa kiume umekuja hapa unafuata dawa za mapenzi. Wewe umeleft eh? Hii? Wewe vipi wewe? Mtoto wa kiume kuchapiwa siri ya ndani. Kaza. Hiyo ndo maana ya ndoa. Kaza, kausha, bonyeza reli, minya, nyuti. Watoto wa kiume wenzio wapambanaji wanakuja kwa mganga, sio kwa ajili ya kufuata mapenzi. Hayo mambo ya kike hayo, umama huo. Bwege nini we? Unakuja hapa kupambana kwa mganga, unakuja unataka mali, unataka utajiri. Ndio ningekuona wewe kweli mwamba mpambanaji. At least hata ungekuja unataka dawa ya chuma ulete, ningekupa mimi ukapate visenti.
Kumbe hata chuma ulete inapatikana eh?
Chefu.
Sasa unanisaidiaje babu? Yaani ili kitu inanitatiza sana katika moyo wangu. Saidia hilo kwanza babu yangu.
Mimi nitakusaidia, lakini sio kwa ajili ya kumnasisha mkeo. Wewe umemtufumania kidogo tu, unamuhisi ana chati chati na watu, unataka umnasishe. Ukimkuta kapewa uno wa sogojo, bwana, kapewa uno kweli kweli la paka chongo, analia mama, mama, kakunjwa kweli kweli kama mlemavu. Wewe utajinyonga wewe.
Nitajisikia vibaya.
Domo kaa pochi. Chefu, fuata mali, usifuate masuala ya mapenzi.
Kweli.
Kaza mtoto wa kiume, utafinywa na wachawi wa kijiji.
Nakaza.
Chefu.
Nitakaza babu.
Sasa mimi nitakusaidia.
Ndio.
Kuna dawa nitakupa.
Ndio.
Kamata hichi. Kamata. Hapo umeshikilia kiuno cha Maimuna.
Wacha wewe.
Umeona shanga hizo.
Wacha.
Anakata nyonga. Shikilia vizuri. Acha kutetemeka mtoto wa kiume. Linatetemeka kama limemeza simu yenye vibration. Sasa nakupa dawa. Hii dawa nitaongea na wakulu. Wewe utakuwa unamuona mkeo chochote anachofanya unamuona macho kwa macho.
Wacha.
Wakulu. Wakulungwa. Wazee wangu wasuma. Vigagula. Chochote anachokifanya yule mkewe akione kwa macho yake. Chochote anachofanya amuone mkewe macho kwa macho.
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 Wakulungwa. Muongozeni, muongozeni huyu kijana. Chochote anachofanya mkewe, iwe kusini, kaskazini, mashariki, amuone mkewe macho kwa macho.
Ndiyo. Ndiyo. Macho kwa macho.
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 Kuanzia sasa utakuwa unamuona mkeo macho kwa macho.
Ndio.
Chochote anachokusaliti unamuona macho kwa macho.
Nimeipenda hiyo.
Macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Na ukitaka umuone vizuri macho kwa macho, inabidi uende sehemu moja panaitwa Macho.
Ndio. Ndio.
Unapanda gari la Msasani mpaka kituo kinaitwa Macho.
Macho.
Unashuka pale na kindoo chako chenye maji.
Macho.
Unaenda kuoga kwenye zebda mchana kweupe jua la saa 7.
Wacha we.
Utakuwa unamuona mkeo macho kwa macho. Macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Unaweza kwenda.
Asante baba.
Macho kwa macho.
Kwa baba Kikoi mambo yote hadharani. Oh,
Kete ya moto.
Vipi tena mbona umestop?
Hamna shida. Mimi naona tu bora ungeishia hapa.
Why?
Si unajua gari lako umeliacha mbali. Na unajua kabisa huko haliwezi kufika. Alafu isitoshe huu mtaa una watoto wengi yaani wana fujo. Wasije wakalichuna gari lako mpenzi wangu. Utakuja siku nyingine.
No matter what, hata kama nikibaki pale gari langu watoto wakichuna mbele yako mimi sio chochote.
Alafu unajua mgeni ukienda sehemu unatakiwa uandaliwe mazingira.
Yes.
Si unajua mimi hata mama sijaongea naye chochote, afu leo niende na wewe ghafla tu.
Laki. Tulikubaliana kwamba tunatoka kule na kwenda mpaka nyumbani. Sasa ghafla ananiambia naishia hapa. Mimi niingia kilini. Au na kitu chako pengine.
Hakuna kitu mpenzi wangu, unajua niko yaani mimi kwangu wewe uko peke yako, hamna mtu mwingine zaidi yako. Ai, kwa mimi naomba siku nyingine nitaandaa mazingira vizuri, nitaongea na mama ili siku ukija upokelewe kama mgeni.
Okay, nisikukere kwa sababu wewe ndio unasema mimi niishie hapa. Acha nisikukere malaika wangu.
Bye.
Okay.
Bye.
Oh, toa basi muda wote kama unatoa shanga.
Sasa natoa kwani sipo kwenye dosho?
Wewe vipi basi? Oh, tembeza basi kuchanga wewe kila kitu wewe mwanetu.
Hapa nachukua ili tano naweka hili sawa, tumeenda sawa.
Baridi mimi naua hiyo.
Na wewe unaua hiyo. Baridi.
Dua hapo. Kata hapo kibibo.
Oa, mtolee bibi 2,000. Oa. Babu mbona mjamtolea hizo mbili babu?
Oa, tulia babu, usiwe na haraka.
Mimi si naomba nitolee mbili.
Oa, oa.
Eh, huyo akiwa na hela kwa jeuri huyu.
Tulia bwana.
Tulia basi.
Oa, endelea mwanangu bigi, acha.
Unajua mimi naomba nitolee mbili.
Kila mtu katoa hela. Oa, nimekula.
Sio kweli wewe umekula vipi babu?
Oa, hela.
Nini? Leta kibibo.
Oa, wewe, Kibibo.
Mbili.
Wewe usiletea habari hizo mwanangu.
Hoja mtolea, hoja mtolea.
Nikiwa mwanangu.
Msikilize.
Oa kibibo wewe.
Kibibo
Mimi nitafanya kitu kibaya mtoto.
Oa wewe ni mtishi.
Oa, mimi sijatoka asubuhi kuna toa 10,000 na mchanganya unajua.
Oa. Tumbo tumbo na kuheshimu ujue.
Oa.
Kili ujue.
Oa kibibo, sikia. Mbona itampigo hizo kutucheza jinga vipi?
Oa mbona hajamtolea? Oa, mbona ujinga babu?
Oa, mimi nakualimia mwanangu ndani kwangu, mimi nakualimia.
Vipi mimi naambia nitolea mbili.
Oa kibibo.
Oa wewe sina habari kama hizo mimi siachie wewe. Mimi siachie hela.
Oa mwana, oa. Oa kibibo achia hela.
Oa siachie hela.
Oa mwanangu tafuta hela kwa pua. Oa mrembo tu kibibo na chochote.
Oa niachie.
Oa kibibo. Oa mwanangu utakuwa zabibu sasa hivi mwanangu.
Oa niachie.
Oa mimi mwenyewe nimechanganyikiwa mwanangu, sichukulie mbele Oa kwani wewe si watoto 2,000?
Oa. Ujinga ujue. Na maboko oa wewe.
Oa mwanangu hesabu mwisho zero tu kibibo. Leta hela kibibo.
Oa anahesabu mwisho zero. Wewe kama unajiona wewe mtoto.
Bright Killer on the beat. Hivi maisha ni bao la kete ama drafti? Nikitafakari majibu sipati. Riziki mafungu saba mimi sina bahati. Na ipo siku kete haitaki.
Bye.
Maisha kwetu uswati miguu ya kuku. Mixa meno tumbo na vichwa vya kuku. Ngozi ngozi pembeni unapata kwa buku.
Ah.
Kinua paja mjomba utakupiga juju.
Yes.
Mtani kwetu kumezidi lana, mambo ya utandawazi wanawake wanasagana. Mtani kwetu kumezidi lana, kwenda na wakati wanaume bibi anaitwa bwana na bwana
Oa ikate
Una bwabwa hizo. Una lolote, rudi hapa nikusukumize mimi nipite.
Pale anakusukuma pale.
Unaenda wapi mama Kibibo? Anaenda wapi?
Anakusukuma hapo hapo 1 2. Action twende.
Una bwabwa hizo mimi nakwambia. Maneno tu hebu nipishe mimi nikamua mkaa. Mara nilikuwa kwa kinyumba chenyewe kile ukanitisha mimi wewe. Wako nitisha mimi huwezi.
Simu tena wakati.
Na hilo wewe kiboko.
Tena kwa karibu. Bantu. Serious, twende mjomba anafungua hapo.
Kumbe wanawekaga na hela.
Oh. Ashura kijumbe kombea poi. Ashura kijumbe kombea poi. Kazitangaza habari za mama Kikoi. Kaitaka episodi kwa mkaka Laimlali. Kashegwa miuno bila hata kujali. Wakarekodi sizoni kumshinda Batazari. Kwa baba Kikoi mambo yote hadharani. Kwa mama Kibibo kete ya moto, mama na dogo dogo laki anadanga, tomboy anasaga, Kibibo anakaba, mjomba mina bwada kushindia changa, laki ameachwa, Patriki amebwaga. Mwamba Kibibo usiombe ukutane naye, wechembe kidevu na paga lazima ukae. Mambo anayofanya Utanzania na lana, si kila mwazini wala la mnadi